Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mtazamaji wa Njochi TV, karibu kwa mara nyingine tena kuendelea kufuata matukio yetu. Matukio yetu kwa siku ya leo tumeangazia katika kijiji cha Misisi. Naitwa Baumesadi Francois. Hata nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe, bonyeza kwenye alama ya kengele hapo chini ya video yako ili uweze kuwa wa kwanza kuwa ukipata habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukikuletea. Kwa siku ya leo pa Misisi tutazungumzia kuhusu hali ambayo imeweza kujitokeza. Polisi mmoja wa usafi ameweza kusababisha kifo cha mtoto wa mama mmoja ambaye amezaliwa na ameshakufa kutokana na kile alichokitenda kwa kumpiga mama huyo wakati ambapo alijikuta kwamba ameweza kumfikia wakati alikuwa hakushiriki kwenye kazi za pamoja au maarufu salongo. Ni wakati polisi huyo alipowasili katika uwanja au upango wa mama huyo na kumkuta akiketi chini na kumuuliza kipi ambacho kinampelekea kuwa hapo. Mama alimweleza kwamba ni mjamzito, lakini hilo alikuingia masikioni mwa polisi huyo wa usafi na kupelekea kumpiga vikali, na baadaye mama huyo alisafirishwa moja kwa moja kwenye kituo cha afya cha mahali na kuweza kujifungua, kwani alikuwa yupo na ujauzito. Baada ya kujifungua kwake ilionekana kwamba amejifungua mtoto ambaye amefariki. Ni suala la majonzi sana ambalo shirika la raia katika eneo hilo kupitia mwenyekiti wake Dunia Floribert limeweza kukemea vya kutosha na kuomba serikali kuweza kufanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba polisi huyo amewekwa chini ya ulinzi na kushughulikiwa kutokana na sheria ya nchi inavyosema. Ikumbukwe kwamba familia ya mama huyo iliweza kujielekeza pamoja na shirika la raia ili kuweza kuomba askari huyo jeshi, askari huyo polisi aweze kufungwa na aweze kuitikia kwa kile ambacho aliweza kukitenda, lakini jambo ambalo lilionekana kama kutokupata suluhisho. Kwa namna hiyo, msikilizaji, hata nikukaribishe kusikiliza sauti ya mwenyekiti wa shirika la raia ambaye amezungumza kwa mengi zaidi kuhusikana na swala hili.
Hizo habari tuliweza kuzisikia na ni parmi vitu ambayo tuko naendelea kupiganisha kuambia batu maservice yote kwamba ifo batu bakuwe na respect ya maattribution zabo. Ni kwamba ilikuwa siku ya salongo, mtu kama alikuwa yuko anafanya kazi za mulupango, mwanamke imaginez-vous, ba kikundi cha askari polisi wanaingia, le fait ya kuéchanger tu polisi anajidonner courage ya kupiga mwanamke mwenye iko mimba makuu na leo mwanamke anakia kuzala mort-né na ule mtoto anazaliwa na zile kuu zote zinaonekana vraiment mabrûlures zinaonekana za ile makuu ha? Kitu ambacho tuko naendelea kukisema kwamba polisi hana attribution za kuorganiser salongo. Tusome vitabu vya sheria mzuri ya Kongo. Polisi pale anakuwaka élément mwenye anakuwaka iko réquisitionné kwa kuaccompagner baorganisateur ya salongo. Salongo iko na benye banapashwa organiser. Bakubwa ya mugini, bazee ya mugini bako hapa banapiga tangila, batu banafanya salongo. Oka ya maresistance kama banaona kwamba kuko benye bako anataka ba récalcitrant juu ile procédure ya salongo, njo pale banafanya réquisition ya polisi.
Kushukuru kwa sababu bado unaendelea kuwa pamoja nasi na nikutakie tu uendelevu mwema wa kutazama video zetu ambazo zinakujia kila mara. Matukio yetu yanakuwa yakikujia kila siku, kwa hivyo unaweza ukawa ukiyachunguza na kuyatafuta, utakuwa ukitupata bila shaka. Mpaka hapo ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nimekujuza kipi ambacho kiliweza kupitikana huko Misisi, na hivyo ni kushukuru tu kwa sababu upo Bennett kabisa kuendelea kufuata matukio yetu. Naitwa Baumesadi Francois na sema tena, endelea kusubscribe kwenye channel YouTube yetu ili uwe na kuwa wa kwanza kupokea video zetu kila mara. Bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.